Penda tumpatanisha na huyu shabiki ambaye anasema hello Gidi na Ghost, ni Brian Omondi, ana miaka 28 kutoka Busia. Naomba mnipatanishe na mke wangu Esther Vulemi ambaye ana miaka 26. Yeye anatoka Vihiga na but now ako Nairobi kikazi. Tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka moja na tulikuwa na mtoto mmoja lakini aliaga dunia. Nilikosana na bibi yangu August 2023 juu mimi nilikuwa nimeenda kazi na hakuna nilichomfanyia kibaya, na nikapata amechukua vitu vyake na kwenda kwao. Tafadhali nisaidie juu mimi hakuna kitu kibaya nilimfanyia. 2023 hadi wa leo. Leo ndio namtafuta ndugu yangu Brian. Acha tumpigie Brayo.
Eh. Ati Brayo.
Followed by the pound key.
Acha tupigie Brayo ili tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Thank you.
Mambo ya Brayo huwa ni mambo mengi eh? Ni acha tusikie.
Hello.
Hey, Brian, habari gani?
Nzuri sana.
Mlikosana 2023.
Nakwambia nilikosana na mke wangu 2023,
Hiyo ni over one year ago.
One year ago, na nikiangalia mahali popote penye nilikuwa nimemkosea sikuona, kwa sababu ni mambo mengi sana nimepitia na huyu msichana ambapo sikuwa nataka nikae mbali na yeye.
Lakini acha nikuulize Brian.
Yes.
It's over one year. Leo ndo namtafuta.
Ya, leo ndio nimemtafuta kwa sababu nimejaribu kwa kila njia simpati.
Hizo siku zote.
So nikaona ni heri wacha nilete kwa redio nipate kusaidika.
Okay. Kwa hivyo unasema ulikuwa umemwacha nyumbani, ulikuwa umeenda Nairobi.
Yeah. Okay, ilikuwa hivi.
Sitaki story yote kwa sababu ya muda, wewe jibu tu swali langu. Ulimwacha nyumbani ukija Nairobi ama namna gani?
Hapana, nilikuwa nimeenda kazi, tulikuwa tuna yeye nyumbani, but nilikuwa nafanya kazi ya pikipiki, so nilikuwa nimeenda kazi. Niliporudi nikapata nyumba iko vacant, hakuna mtu na hakuna vitu. Nikapata amebeba vitu ameenda.
Kazi ya siku moja.
Ya siku moja.
Yaani umetoka asubuhi, jioni unarudi unapata amebeba kila kitu.
Nilikuwa naleta breakfast nikapata amebeba kila kitu.
Na hukuwahi kumkosea.
Sikuwahi kumkosea.
Na ulikuwa unashughulikia mahitaji pale nyumbani.
Nilikuwa nashughulika mahitaji, kila kitu chenye alikuwa anahitaji alikuwa anakipata. So nilikuwa nina uchungu sana kwa sababu kuna mtoto alikuja akapata mtoto na akaaga. Sasa nina uchungu sana, hata venye nilienda nyumbani mwezi wa 8 nikaona hiyo kaburi ya mtoto wangu na nikafikiria sana mama mtoto. Sasa ndio maana ninaomba tu usaidizi kutoka kwenu.
Okay, na unasema umejaribu kumpata inashindikana. Shida inatokea wapi? Hataki kurudi ama anasema nini?
Sometimes nikimpigia simu tunaongea kidogo, anakata, tunaongea kidogo. Yeah.
Na umejaribu watu wa kwao, watu wa karibu?
Baba yake aliaga na mama yake ndio tulikuwa tunaongea naye. Hata kuna siku tukiwa bado tuko pamoja na yeye nilikuja nikaenda mpaka nyumbani kwao, lakini dada yake ndiye ameharibu bibi yangu, ndiye aliharibu bibi yangu. Nasikia hata dada yake ndiye alimtumia fare ya kutoka nyumbani kukuja Nairobi. Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa unatakaje sasa hivi?
So mimi nilikuwa nataka tu kama makosa yoyote ilikuwa na nilikuwa nataka nimuombe msamaha na nilikuwa nataka arudi tukae na tuendelee maisha yetu.
Okay. Haya, na unasema wewe haukumkosea kivyovyote.
Yeah. Sikumkosea kivyo. Huwezi jua, unajua wanadada unaweza kuwa umemkosea makosa kidogo na anaeka. Unajua wanadada ni wale watu wenye wanaeka vimakosa kidogo kidogo, inakuja inakuwa ni kosa kubwa na inakuja inakuwa shida kubwa sana.
Au kuwa na mpango wa kando Brayo, au kuwa na mpango wa kando.
Mpango wa kando Gidi haiwezi kosa, lakini niliapa mbele yake nikasema sitawahi rudia tena. So ndo ni maana nilikuwa nataka nimuulize mbele yenu na mbele ya Wakenya wote kama nilikuwa nimemkosea, ninaomba msamaha.
Kwa hivyo Brayo, unajua umenizungusha, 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 umenizungusha. Ungeniambia tu kwamba huyu mwanadada alinipata na mpango wa kando, lakini niliomba msamaha na akaenda, lakini sasa hivi nataka turudiane. As simple as that.
Sasa wewe unasema hakuna vyovyote, hakuna chochote nilimfanyia, alafu saa hii una admit yenyewe ati mpango wa kando iwezi kosa.
Hmm?
Eh? Brayo.
Gidi, mpango wa kando nilikuwa nayo.
Haya, shikilia kidogo nimtafute.
Na asante.
Kama ushakiri ulikuwa nayo, shikilia hapo kidogo.
Hey.
Ningeshangaa Brayo mgani hajai kuwa na mpango wa kando. Brayo wote.
Eh?
Wote. Kuna Brayo ushasikia ana masaibu ya mpango wa kando?
Brayo na Kevo.
Na Kevo.
Yes.
Radio Jambo Patanisho.
Ningependa kumtafuta huyu mwanadada tusikie asemaje Bi Esther, na tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu ambaye anasema amejaribu njia zote na imeshindikana.
Please enter your password. Thank you.
Na sijui kwa nini vijana ambao wanaleta patanisho huwa wanaficha mambo mengine alafu wanafichua baadaye baada ya kuchukua muda. Huyu jamaa angeniandikia tu hapa vile alikuwa na mipango za kando na ikaleta shida. Eh? Yeah, ameniambia nilichomfanyia kibaya sioni. Eh? Na mara nyingi huwa tunawaambia mwanadada hawezi toka tu hivyo hivyo, lazima kuwe na kitu ambayo imemchosha.
Wanachanganga makosa.
Lazima kuwe na kitu ambayo imemchosha. Kwa hivyo namtafuta.
Hello.
Halo Esther.
Yes.
Habari ya leo?
Hello.
Uko mahali unaweza ongea?
Yeah.
Najua unashangaa huyu ni nani anakupigia simu. Mimi naitwa Gidi, eh? Naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Yeah.
Patanisho, eh?
Hmm.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo, eh?
Hmm.
Anaitwa Brian. Sijui kama unamkumbuka huyu Brian.
Yeah.
Ametutumia SMS akasema mlikosana last year na mpaka leo hamjaipatana. Sasa alikuwa naomba kama kuna uwezekano unaweza msamehe ama ulisha move on. Hello Esther.
Yes.
Unanipata?
Eh.
Hebu weka simu karibu na mdomo tukupate vizuri, hatukusikii.
Nakusikia.
Sasa msimamo wako ni gani? Kwa sababu ningependa kujua kama kuna uwezekano mnaweza rudiana.
Mm. Mm. Unajua tulikosana naye last year.
Mlikosana last year, eh?
Mimi nimemaliza mwaka niko huko Nairobi, nilitoka huko na nikakuja huko nikapata job.
Ukapata kazi Nairobi, eh?
Unajua venye tulikuwa naye hatukuwa tunapelekana poa.
Hamko mnapelekana vizuri, eh?
Kila siku kunipiga, alafu pia mother-in-law na maneno kila saa.
Alikuwa nakupiga.
Alafu kwanza nilikuwa na ball na akanipiga nikiwa na ball hadi mpaka mtoi akakufia kwa tumbo.
Ai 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 ai. Yaani kwa hivyo hii vita ambayo alikuwa nakupiga nilichangia mtoto wewe kupoteza mtoto wako ndani ya tumbo.
Ya vibaya. Kunipiga naye alikuwa ananipiga hadi kwa makosa haiko, unajaribu kujiexplain hataki. Yaani ni mtu ako short tempered.
Na pia unajua nimemsukuma mpaka kakiri eti pia alikuwa na mipango za kando.
Yeah, unajua alikuwa anafanya boda, so hadi alikuwa na mademu wengi, so nikimuuliza ni nani, tunaanza huko kukosana, ananipiga, hataki anything.
Ah, na hiyo ndio ilichangia wewe kuamua kuondoka pale na ukaenda zako, eh?
Eh.
Kwa hivyo inaonekana Brian amekaa mwaka moja hajapata mtu, saa hii ana regret, ndiye anataka kurudiana na wewe.
Mm.
Brian.
Yes, Gidi.
Yes, Gidi. Sasa uko wapi hapo? Brayo.
Yes, Gidi.
Umesikia vile Esther anasema?
Nimemsikia.
Wewe ulikuwa mtu wa vita.
Gidi,
Ulikuwa unapiga mke wako na hata ulimpiga mpaka akapoteza mtoto ndani ya tumbo. Ametuambia sasa hivi.
Gidi, wacha nikwambie ukweli.
Alafu sasa wewe unakuja unatuambia ati nilienda kwa kaburi ya mtoto wangu karibu nilie nikufe. Ila hali wewe unajua ni kama wewe ndio uliua mtoto wako. Unajua hivyo?
Gidi, wacha nikwambie ukweli.
Niambie.
Makosa inapatikana kwa nyumba. Na hatuwezi kataa. Na kutokana na kupiga huyu msichana kutokana na makosa yake, kwa kimila yetu sisi kama Waluhya, ukiwa uko mimba na uanze kutembea nje na wanaume wengine, hiyo mimba ukizaa mpaka mtoto akuwe na shida ama akufe.
Sasa hii ni gani tena?
Kupiga huyu msichana, nilikuwa nimeenda kazi nikapigiwa simu, bibi yako ako town na mtu fulani. So kama ingekuwa ni wewe ungefanya nini? So mimi nilikuwa na hasira na nikamchapa kidogo na nikakuja nikatuliza hasira yangu. Mimi pia nilimpata red handed na mtu. Na nipata. Lakini sasa kwa yale magumu yenye tumepitia na huyu msichana na mimi ndo nilifanya hata akaacha shule, ndio nimetaka nirudiane na yeye na tukae tuendeleze maisha yetu, tuachane kusikia maneno za watu. Na kama nilimchapa, ninaomba msamaha mbele ya Wakenya wote na mbele yenyu, ninaomba msamaha, na mimi bado nampenda na ninampenda kama mke wangu.
Okay, unajua Bwana Brian, umekiri mambo mengi sana na kusikiza kwa makini vile unazungumza. Kwanza kabisa unakiri ulipiga mke wako, na mke wako ashatueleza kwamba hiyo kumpiga piga ndio ilichangia kupoteza mtoto ndani ya tumbo. Hiyo ni hatia kubwa sana ndugu yangu. Na hiyo hata polisi ambao wanasikiza huenda ukatupigia simu hapo akasema hiyo ni kesi ambayo tunafaa kufuatilia, tupatie namba ya huyo mtu. Unajua hivyo ndio huwa inafanyika hapa Radio Jambo, kwa sababu wewe ndio umekiri ulimpiga mpaka akapoteza mtoto. Tena unakiri kwamba umekiri kwamba ulikuwa ni mtu wa kuenda nje ya ndoa. Ambao pia huenda ilikera huyu mwanadada na ndio maana akaamua labda kutoroka pale. Sasa hivi umerudi baada ya mwaka mmoja, unataka urudiane na yeye. Mimi nataka uongee na Esther akwambie kama atakubali ama atakataa, kwa sababu nasikia vile unajaribu kujitetea, unasema ni mambo yenyu wawili, mlikuwa mnapendana. Esther, wewe unaona kuna nafasi ya kurudiana na Brian?
Mimi unajua hiyo kunipiga ndio shida. Hiyo ndio shida tu.
Hiyo
Bila hiyo niko sawa. Kunipiga niko sawa, but hiyo kunipiga na still bado niko na hiyo pia kupoteza mtoto.
Lakini bado kuna feelings kwake. Sema tu kweli. Yaani sema tu kweli. Kama umpendi pia unamsema tu ai alitoka kwa roho yangu.
Mimi naona ni ngumu.
Ni ngumu. Yes sir. Mimi nilikuwa nataka wewe mwenyewe ndio useme, kwa sababu mimi nilikuwa nataka naenda kusema kwamba sioni kama kuna haja kurudiana na Brian ikiwa Brian ni mtu wa vita. Ikiwa Brian is a violent man, hakuna haja ya kurudiana na yeye. Lakini kwa nataka itoke kwako na umesema, umezungumza. Brian,
Yes, Gidi.
ulifanya makosa sana. Mambo ya vita katika mahusiano haifai hata kidogo. Wewe unasema ulimpiga kidogo na yeye anasema unampiganga kila siku. Alafu wewe na hii kazi yako ya boda uko na wanadada kila mahali.
Gidi, nimebadilika. Nilibadilika.
Hakuna ndoa ambayo inaweza nawiri ikiwa unapiga mke wako ndugu yangu. Haiwezi.
Ninaapa mbele ya dunia mzima nilibadilika. Hata yeye mwenyewe anajua. Sometimes nampigianga simu tukiongea anajua.
Lakini umesikia vile ako na uoga hata vile anazungumza.
Nilibadilika.
Hiyo inaitwa trauma. Unamsikia kitu inaitwa trauma. Ningependa uingie kwa dictionary utafute hiyo jina trauma.
Google tu.
Ama Google.
Lakini mengi nimepitia na huyo msichana, ndio maana sitaki kumwacha shwari.
Mimi sitaki niseme kwamba ati murudiane alafu kesho nasikia ulimpiga tena mpaka labda akapoteza maisha yake. Imefanyika. Imefanyika watu wengine. Alafu siku moja mnasema ni Gidi aliwarudisha pamoja.
Na msichana alikuwa sha move on, yeye anaendelea na maisha yake, ako na kazi. Eh? Wewe naye bado uko na mambo yako pale. Hiyo miaka moja hujapata mwanadada mwingine, Brian?
Gidi, sijapata na niliacha hiyo tabia, Gidi.
Ingekuwa mmeachana tu kwa sababu ya mambo ya uhanyaji, hiyo nao naweza sema anaweza achana na mambo ya uhanyaji. Lakini kupiga vita, vita ni mbaya sana ndugu yangu.
Vita mbaya.
Vita ni mbaya.
Lakini Gidi, yeye pia alikuwa na makosa. Yeye pia hajakwambia makosa yake. Yeye pia alikuwa na makosa. Yeye pia alikuwa ni mtu wa kuhanya. Hajakwambia maneno yake. Lakini ni ile yenye nimefunika kwa sababu nakumbuka yani magumu tumepitia na yeye. Sijafunua tu uchi yake yote, lakini nimeficha kwa sababu ningali nampenda. Ninampenda.
Ndio maana nimemuuliza yeye mwenyewe aseme msimamo wake. Ama unataka usikie tena? Yeye mwenyewe ajiamulie. Esther, utajiamulia namna gani?
Me, I don't believe in second chances.
You don't believe?
Unajua nilikuwa nataka turudiane alafu ndio animalize kabisa. Kwanza kuna kitu aliambia sistangu, alimwambia hadi wakuja watanichukua kwao nikiwa maiti.
Aliambia dadako hivyo?
Hadi sistangu akakasirika akaniambia kwani unangoja wakuue ndio utoke huko?
Aliambia ati watakuchukua kwao wakiwa maiti.
Aliyekuja kunichukua atanichukua nikiwa maiti.
Oh.
Brian,
Yes.
mimi siwezi kupatanisha.
Hii ilikuwa hasira, Gidi.
Unajua hadi hata kama nasikia sana.
Hata kama ni hasira ndugu yangu. Mimi hata naogopa sasa.
Mimi sioni. I don't believe in second chances.
You don't believe.
Maybe ndo anataka kumaliza kabisa. Mimi niko Nairobi. Kama alitaka kunitafuta angenitafuta kitambo. Hajui nakula aje, nalipa aje rent, nalipa aje. Yeye tu sasa sahii anaona after nimepata job nimeng'ara, niko sawa, ndio ananitafuta.
Oh, amefuatilia kaona vile sasa unang'arang'ara. Unaekanga picha FB kwa social media anaona eh? Ndio sasa na hey.
TikTok.
Brian, mimi sijui nikusaidie namna gani. Ingekuwa tu ni mambo ya jua unaweza acha, lakini mambo ya vita ni ngumu sana ndugu yangu. Na hayo matamshi ambayo unatoa, unajua mtu yale mambo ambayo unaongea ongea utapata kwamba mara siku moja umefanya hayo mambo ambayo unazungumza. Usiwahi kutoa matamshi kama hayo, hata kama ni hasira. Ati wewe utatolewa hapa, unaogopesha ndugu yangu.
Gidi, Gidi, nimeomba msamaha, ilikuwa hasira. Na ndio maana mmeona nimeleta hii patanisho kwa redio ili at least mnisaidie. Nimeomba msamaha. Nimeomba msamaha na nimekiri.
No.
Unajua ingekuwa na ficha vitu vingine ningekuwa mubaya, lakini nimekiri. Nimekiri.
Ulificha mambo yote ndugu yangu. Haya mambo imefichuka tu baadaye, au kuniambia haya mambo yote ndugu yangu. Hata naweza soma SMS yako tena. SMS yako wewe umesema hakuna kitu ulifanyia huyu mwanamke, yeye aliondoka tu akachukua virago akaenda. Hiyo already ilikuwa ni red flag. Wewe ni muongo Brian. Mimi ungeniambia mambo yote ambayo imefichuka baadaye, ningejua vile nakusaidia. Lakini hukuniambia mpaka nikakuuliza. Mara ya mwisho ndio ukaanza kukiri. Nikakuuliza ulikuwa na mpango wa kando. Hapo tunasema tio ikizo. Lakini nikisoma SMS yako au kutoboa ya mambo yote. Kwa hivyo ulikuwa unanificha ficha ukiona sitakuuliza maswali hapa na pale. Kwa hivyo mimi naomba wanajambo waweze kutoa ushauri. Mwanadada tayari amezungumza, yeye amesema aoni, na hata mimi pia sitaweza kuencourage mtu violent kurudiana na mtu ambaye muliachana naye baada ya mwaka mmoja. Ingekuwa ni juzi juzi, hiyo nao tungeangalia kama inaweza rekebishwa, lakini kumbuka huyu mwanadada tayari ame move on.
Sasa Gidi, siwezi muomba msamaha saa hizi, muongelesha kidogo.
Muombe msamaha tu, muombe tu msamaha, lakini uamuzi wake tayari amesema. Ikiwa unahisi kwamba atabadilika sasa hivi, hiyo sasa ni kati yenu, lakini muombe msamaha basi tusikie tukimalizia.
Hello. Hello, sasa mambo?
Sawa.
Aki mam, please tu nakuomba msamaha yote yenye nilikufanyia. Na hata wewe mwenyewe unajua tu nilibadilika, nilichange aki. Hata wewe ndio ulifanya nikakuja huku Nairobi. Na ndio hii sisi wote tuko kazi. Ninakuomba msamaha na ninataka turudi pamoja please. Aki. Nakumbuka yale magumu tumepitia na wewe.
Hata mpaka mimi ndio nikafanya ukaacha shule juu yangu. Mwanadamu kukosa, na nimekiri. Kama kuna mahali popote, hata wewe pia ni mengi umenikosea na ni mengi umenifanyia, lakini yote nilikusamehe. Kama mimi ningekuwa mubaya venye nilikuja nikapata nyumba umebeba kila kitu, singekutafuta. Lakini huwa nakumbuka yale magumu tumepitia, tukalala mpaka chini na wewe. Eh? Naomba tu msamaha, urudi tu chini please tu, hata kama utanipea muda, lakini nitakubali na kuomba msamaha. Na mimi yote yenye ulinifanyia ukanibebea kila kitu kwa nyumba, lakini yote nimekusamehe na kuomba msamaha, na ningali nakupenda. Na ndio maana unaona nimeleta patanisho ili wanisaidie. Yaani mambo yangu yote nikifanya hayaendi through kwa sababu siko karibu na wewe.
Haya.
Mimi nikusamea,
Yes.
mimi nimekusamea, lakini Brayo, don't believe in circumstances for real. Venye nimepitia na wewe mimi lakini hadi nalia mwenyewe. Najiuliza why, mbona umesema ni waste ya time aki? Ile ya mtu sana. Mimi nimekusamea but sioni tukienda mahali. Brayo, kupitia magumu na wewe is not the issue.
Esther, please, nimebadilika.
Kupitia magumu na wewe is not the issue. Na haukunipiga once Brayo. Ulinipiga mara mingi mpaka kila mtu anakukataza. Pastor, mamangu, your mom, your dad. Hukusikia anything. Ungekuwa mtu akubadilika ungebadilika hizo time. Mimi siwezi kata kukusamea. But for now, Brayo, I don't think that tunaweza rudiana. For real. Mimi sahii nimezoea kukaa peke yangu, niko na pesa yangu, nimezoea kujilipia bill. So mimi na wewe msana.
Esther, najua unaishi peke yako, najua unashika pesa. Hata mimi pia niko kazi, naishi peke yangu, lakini mimi nimetaka tu ile uhusiano uendelee. Aki, na mimi ningali nakupenda.
Brayo, mi haina haja tuwesiane time. Aki, mi heri nikwambie ukweli, tafuta tu dem for real, tafuta dem mwingine atakupenda tu the way nilikupenda, mtazoeana tu, mtaendelea bado. Mi haina haja nikudanganye, bado nakupenda. I don't have feelings for you, true, for real.
Okay, asante.
Haya, Brayo umeridhika?
Nimeridhika.
Okay. Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia.
Okay, Esther, kama umeamua hivyo, mimi sina ubaya na wewe. Mimi nitazidi kukupigia simu tujuliane hali, na mimi nakutakia tu maisha marefu, na ningali nakupenda na ninakupenda tena. Hata kama hutataka tukae pamoja, lakini mimi ningali nakupenda, nakupenda sana, na uwe na siku njema.
Okay, Esther, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia patanisho.
Mimi Brayo, sina ubaya na wewe. Nilitaka tu, hata umefanya hapo umeleta patanisho, nilitaka tu ujue ukweli about me. So you just move on. Kama ni salamu, salamu peke yake tu imetosha. Ni hiyo tu, kuwa na siku mwema.
Okay. Haya, asanteni sana. Brian, pole sana kwa haya mambo yote ambayo unapitia. Esther pia tunakutakia kila la heri eh?
Asante.
Haya, asanteni sana, muwe na siku njema. Wanajambo, na tume kwamba mmeweza kufuatilia upatanisho. Kwa hivyo ningependa kuwapatia nafasi muweze kuizungumzia na ushauri gani ungependa kutoa pale. Namba ya simu ni 020 44 45 975. Namba ya SMS ni 22494 ukianza na jambo. Namba ya WhatsApp ni 0700 746 975.